Leo chukua unachotaka katika viganja vyangu, chukua unachotaka, chukua unachotaka, chukua unachotaka, chukua unachotaka katika mikono yangu, chukua unachotaka, beba unachotaka, beba unachotaka. Unataka kazi, beba, beba unachotaka, beba. Nimesema sadaka, unakuja, beba unachotaka katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Beba unachotaka, beba unachotaka, beba unachotaka, beba unachotaka, beba unachotaka. Kuanzia leo ukigusa tu nenda, nenda, nenda. Leo umechukua vitu vyako in the mighty name of Jesus. Beba unachotaka, beba, beba. Mungu akubariki, tuonane Ijumaa, Ijumaa, Ijumaa tena uwai, Ijumaa tena uwai, Ijumaa uwai tena, Ijumaa uwai tena. Chukua unachotaka, weka sadaka, chukua unachotaka, chukua unachotaka, chukua unachotaka, chukua unachotaka, chukua mikono yako, chukua mikono yako, chukua mikono yako. Nishika waliodondoka. Hakikisha unabeba vitu vyako, hakikisha. Nishika waliolala kwa damu ya mwana kondoo. Enyi mliolala chini, enyi mashetani mlio, Ijumaa ujitahidi uwai. Tunachelewa kwa sababu hata kuwafikia watu siwezi kuwafikia. Kuna yule mzee nilimwambia sasa nisubiri. Anaitwa nani? Lemris. Aenda aje Ijumaa. Ijumaa nakutaka baba. Ijumaa, Ijumaa kuna vitu ambavyo nitarekebisha kwako pia. Katika jina la Yesu aliye hai. Enyi mashetani mliokaa kwa hawa. Enyi mashetani mlioiba vipawa vyao. Nini shida? Eh? Nini shida? Elisha amekosea nini? Sogezeni huko. Hebu sogezeni huko. Sogezeni hapa katikati. Elisha amekosea nini? Angalia watu wanavyoumwa. Hawa sio watu, wameshachukuliwa misukule hawa. Wana vitu ndani yao, wanabeba vitu. Weka hapo hapo. Eh? Sasa mbona mimi sijawagusa mnaropoka tu? Eh? Funga miguu, funga nani? Usiumize watu. Eh. Eh. Elisha amekosea nini? Jamani, naomba na msaada hapa. Saidieni watu basi. Asante kwa wanaotoa msaada hapa. Saidieni tutoe mashetani ndani. Eh? Eh. Eh? Umeshika nyota yake? Eh? Umeshika nyota yake? Eh? Umeshika nyota yake? Angalia wanavyolia. Mwingine naona hedhi yake. Ijumaa tutakutana hapa.
Wewe Elisha, wewe Elisha, wewe, wewe, nini?
Eh. Wewe nani? Eh. Hivi mnafahamu jina langu?
Wewe, ndio, ndio, wewe Elisha, wewe Elisha, umeharibu mambo yetu leo, ndio.
Mnamfahamu? Mnanifahamia wapi? Eh. Mnanifahamia wapi? Nimeharibu mambo yenu? Nimeharibu wapi?
Uipo tunamuua, tumeshachimba hadi shimo, jeneza, yani msalaba iko pale,
Eh? Eh. Eh. Msalaba iko pale. Unaelewa msalaba tunafuta, tunavunja leo?
hata msivunje.
Eh.
Sasa usiku
Saa 6 usiku. Wewe ndio umesema damu ya hedhi.
ndio, ndio.
Kuna mwingine ametumika damu ya hedhi. Damu ya hedhi. Damu ya hedhi. Damu ya hedhi. Jamani, jamani, jamani. Naomba msaada hapa. My God, my God. My God. Damu ya hedhi. Naona kwenye makaburi. Damu ya hedhi. Naona kaburini. Usiposumbua atakimbia. Useme zuia, zuia, zuia. Zuia huyo. Kwa jina la Yesu. Damu ya hedhi iliyotumika. Damu ya hedhi iliyotumika.
Wewe
Usingetegemea watu wanaumwa hivi.
Elisha,
Usingetegemea watu. Zuia huyo. Zuia, zuia, zuia. Kwa jina la Yesu. Wewe hapa. Mtakufa leo. Nyie mliokaa ndani yao mtakufa.
Elisha, nisikie, nisikie.
Eh? Eh? Eh?
Unajua moyo wake,
Sogeza huku, sogeza huku. Sogezeni hapa.
unajua moyo wake, eh?
Moyo wake kuna nini?
Yaani moyo wake umetanuka.
Eh?
Unajua babake alikuaga, babake alikuwa na ugonjwa wa moyo kutanuka, tunataka tumuue. Yaani ni ugonjwa wa kurithi, ugonjwa wa kurithi.
Funga miguu asiwasumbue tu. Fungeni tu miguu. Kuna vitu natisha ndani yao vitoke. Usingetegemea watu wanaumwa hivi.
Amerithi
Na wengi sio kwamba yule ambaye hajaondoka ni kwamba wanaumwa.
yani
Ni muda tu hatuna. Wanaumwa sana.
we Elisha, Elisha, kuna muda akikaa moyo wake inafika
Damu ya hedhi. Mashetani mlio kwenye damu ya hedhi.
we Elisha,
Ai, saidia, saidia huyu. Saidia basi hapo. Nimesema fungeni miguu. Wewe unafanyaje?
we Elisha, Elisha, we Elisha, wewe Elisha, wewe,
Eh. Eh, nihangaike.
wewe umehangaika sana.
Nihangaika. Niache na mambo yako.
We Elisha, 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 we Elisha, Elisha, nikwambia, nimekuambia usimkomboe moyo wake, mwache moyo wako utanuke na ugonjwa kutanuka.
Hebu chukua ile taa kule nyuma, njoo chukue hapa. Kama kuna nani ya kuchukua, unaweza kuchukua taa?
Yaani tunamuua, ni ugonjwa wa kurithi, tunamuua leo saa 6 usiku.
Hatumbakizi hata.
Fungeni miguu yake. Mtu anaweza akachukua ile taa kule nyuma aleta hapa mbele.
Kwa nini? Kwa nini?
Hapa kunakuwa na giza sana.
Kwa nini Elisha?
Nasijua kwa nini naongea kila siku mpaka leo niseme tu hivi.
Elisha. Elisha. Elisha, hebu niangalie Elisha.
Katoa hiyo taa.
Elisha, we Elisha. We Elisha, wewe. Wewe. Wewe.
Utafikia?
We Elisha, umeharibu mambo yetu sana. Na kuchukia sikupendi hata.
Unanichukia mimi? Kimya.
Hata hatunyamazi.
Kimya. Alafu niongee na nyie.
Hatunyamazi. Hatunyamazi.
Niongee na nyie leo.
Tunaongea leo hatunyamazi. Kwa nini umeharibu mambo yetu? Kwa nini? Yaani tungemua sasa usiku
Kila jini kahaba, chini mahaba, chini Maimuna, unaiba vipawa kwa kuona karama na vipaji, kwa kuona unachobeba watu.
leo sasa leo
Wewe, sijawaambia mwamke, sijawaambia mwamke, ardhi ni moto, ardhi ni moto. Kimya. Atakayenyanyuka anakula mishale, atakayenyanyuka anakula mishale. Naongeza moto, nataka mlale kimya.
tunaongea hatunyamazi Elisha. Tunakusikia.
Eh? Eh? Ana akili? Na akili? Nina akili? Nyie mna akili? Eh?
Wewe una akili kushinda na akili kubwa, akili kubwa zaidi ya na akili.
Nyie mna akili? Mna akili gani nyie? Na akili gani nyie?
Kwa nini umeharibu?
Na akili gani nyie?
Wewe Elisha unahangaika sana.
Weka hapa. Na akili gani nyie?
Unahangaika.
Nahangaika sana.
Kwani unahangaika? Kwani nakuchukia siku gani? Wewe Elisha. Wewe niangalie Elisha. Tulikuwepo tunamuona sasa umeharibu mambo yetu. Kitandani kwake kumekaa nyoka wakubwa.
Tulia baba, tulia we. Tulia.
Hadi saa ingine hana hamu ya kulala, hana hamu ya kuingia ndani kwao. Na wote kuna mlango ni kwenda, hana hamu na kwao.
Ropokeni, kila mtu aropoke kivyake.
Hana amani.
Kila mtu aropoke kivyake.
Wewe,
Kila siku unahangaika nao unamrudisha,
yani kwao hana amani.
Haya. Wengine waongee, kila mtu ongea.
Akifika
Nyoka uliyekunywa damu. Yeah? Kila mtu aongee.
kuchana na leo nakuchana, na leo nakuchana. Leo nakuchana, nimesema. Nakuchana leo. Yaani mimi nahangaika na watu wangu unawachukua, nahangaika nao unawachukua kila siku.
Unahangaika sana. Ana nyota kubwa na huyo kwanza huyo yule mchumba wake huyo, yaani huyo mchumba wake umemchoma mguu,
Eh? Eh? Eh?
Na huyo mdogo wake aliyefaulu, subiria.
hana hamu ya kwenda kazi
Eh?
Subiria.
Huyu aliyefaulu tena?
Huyo aliyefaulu subiria.
leo tena
Kuna shida gani?
Wewe ulimwombea.
baki hajaenda kazini,
Eh, nilimwambia hapa.
Ukamwambia sijui akasome lesi.
baki hajaenda kazini,
Eh.
Subiria.
hana hamu ya kwenda kazini.
Mnataka kumfanya nini?
Subiria, nimesema.
Yaani kwa
Mnataka kumfanya nini?
Aendi mahali popote.
Kwa nini asiende?
Aendi, nimesema.
Kwa nini asiende?
pesa kubwa, kwa leo mchumba
Mimi hapa ndio nimesema.
Kwa nini asiende?
wake kwa biashara, yaani mguu tumemchoma,
Wanaendaje na mimi nishasema wataki kwenda mahali.
Kwa nini wasitakiwe?
Hatakiwi kwenda.
yaani
Nimesema asubirie.
yaani
Wenyewe ndio mlikuwa mnamtumikisha kuzimu.
Yeye anajidai kwamba anafaulu.
yaani
Mimi lazima atumikishwe kuzimu, lazima.
yaani mchumba wake huyo mguu ukipona, ukipona
Mimi si ndio malkia wao?
Wewe ndio malkia wao. Wewe nani?
Lazima.
Eh.
Mimi hapa.
tumeshavalishwa pete nane, pete nane, yaani pete nane
Nashangaa watu walikuwa wazima, kumbe sio wazima.
Anafauluje?
amevalishwa, yaani
Leta mikono yako mwana.
Anafaulu.
Cho.
malkia mkuu kuzimu anaongoza
Anafauluje?
Weka hiyo nani? Nataka ushike mkono.
Anafauluje?
Sema nyuma ya huyu.
waende barabarani, waende baharini, waende si wapi, yaani kwa watu wadogo tuko, yaani ni malkia kuzimu.
Nimesema watakaa pale pale, watakaa pale pale.
Sasa
Pale pale
Eh?
tumemvalisha sherehe,
watakaa pale pale.
Nafuta.
Watakaa.
tumemvalisha.
Nafuta.
Ona hizi pete,
Nafuta.
Hangaika na
We, acha mikono yake.
ona hizi pete, ona pete nane wewe, hata kuongea
We! We, nataka mikono, nataka hii mikono, nataka hii mikono.
pete nane.
We, nipe mikono yake. Tapika mikono yake haraka sana.
Ona ona
Tapika mikono yake. Tapika mikono yake.
saa ya umalkia,
Hatoki pale, nimesema
We, nimekwambia nipe mikono yake.
saa ya umalkia,
We mwanamke. We. Waganga wako wote na wanasa katika mitambo ya madhabahu. Maneno ulionena kwa chochote akifanyacho na kifuta tangu leo, na kiharibu tangu leo, na kiharibu tangu leo. Nishike kidole cha pete. Nataka mikono yao, nataka mikono ya ndoa, nataka mikono ya ndoa. Nasema kwa jina la Yesu, naunguza kila madhabahu, naunguza noti ya shilingi 100, naunguza madhabahu za paka, madhabahu za paka, madhabahu za paka. Wewe unayejigeuza unaenda mpaka chumbani kwake, unamletea roho ya mauti, unamletea kuchoka na kujiona hafai. Angalia moto, angalia moto, angalia Chukua mikono yake, amechukua mikono yake, amechukua mikono. Huyu hapa, huyu hapa. Nasema kwa damu ya mwana kondoo, unakufa sasa hivi, unakufa sasa hivi. Haya, kusanyeni vitu vyenu. Kusanyeni. Hebu sogezeni kidogo tu. Kusanyeni. Haya, nahesabu mpaka 7. Nyie mnaelewa moto? Naelewa moto? Moja. Moja. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya watu hawa. Hiyo damu ya hedhi mliotumia kama alama na kama agano. Damu ya hedhi mliokunywa, damu ya hedhi mliokunywa kufanya agano, kufanya agano. Kumbe mliona wana nyota za mamlaka, mliona wana nyota, mkaona mtumie sadaka ya damu. Angalia moto, angalia moto, angalia moto, angalia moto kwenye chumba cha siri, kwenye chumba cha siri, hiyo damu mliokunywa naangamiza, naangamiza. Angalia moto, angalia moto, angalia moto. Na hesabu mpaka 7 na walipa damu ya Yesu kwenye kitofu mlikokaa, ewe chini Makata, ewe chini Maimuna, kwenye hiyo kitofu, wewe mwanamke uliyelala kaburini, ewe mizimu ya makaburi, ewe mizimu, ewe mizimu ya nyoka, ewe mizimu. Kwa nini unalia? Eh? Kwa nini mlikunywa damu yao? Kwa nini mlikunywa damu yao? Kwa hiyo umekunywa damu yake, unamtumikisha wapi? Na Yesu mpaka 7. Kifo kinakuja. Moja. Malaika leta panga za moto na damu ya Yesu wakayo moto. Naweza ya moto? Naweza ya moto. Mbili. Angalia huo moto. Nataka mikono yao, nataka vipawa vyao, nataka karama zao, nataka kila kitu ulichoiba, nataka vipawa vyao, nataka neema yao. Tatu. Angalia moto, angalia moto. Kwenye vitofu naleta moto, kwenye vitofu naleta moto. Hicho kitofu mlichokula, hicho kitofu mlichochukua, hicho kitofu mlichoiba. Angalia moto, angalia moto, angalia moto. Ya nne, ya nne, ya nne. Saidia basi, wewe unamwangalia, angalia huyo nani? Angalia huyo. Kuwa na huruma na watu.
Elisha, funga mdomo wako hapo. Elisha.
Tatu, angalia moto. Nne, angalia moto. Kwanza ardhi waliolalia ni moto. Sitaki kusikia sauti yenu. Na wafunga, na wafunga, na wafunga. Wanatolewa, wanatolewa. Malaika wamepita baharini, wanapita kwenye makaburi, wanapita, wanapita juu ya misitu, wanapita kwenye vyumba vya siri, wanapita kwenye makaburi. Funga, si nimesema funga. Hizi zile kanga zilizokuwa za ziko wapi? Za huduma, zile kanga zilizokuwa za kusaidia huduma ziko wapi? Mmeshatupa siku hizi.
Elisha.
Kwa damu ya mwana kondoo na watoa kwenye misitu minene, na watoa kwenye vyumba vya siri, na watoa baharini, na watoa, na watoa, na watoa. Ya tano hiyo na watoa. Angalia malaika anapopita. Wewe uliyewashikilia, wewe fulani uliyewashikilia, enyi mizimu mliowashikilia, chini Makata Maimuna, chini, chini mahaba, chini mahaba, uliyemiliki mpaka uchumi, uliyeiba pesa zao, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka kwenye hicho chumba, kwenye hicho chumba, kwenye hicho kitanda, kwenye hicho kitanda, achia mpaka waume zao, achia mpaka watoto wao, achia, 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 achia. Ya sita, ya sita, ya sita. Unaweza wa moto? Mwana wa moto, mwana wa moto, moto. Eh? Niache. Niache kwa sababu wachukua wapeleke wapi? Unamtaka kwa sababu gani? Wewe nani? Wewe ni Maimuna. Kwa nini umemfunga? Na muda gani umemfunga? Sita, sita, sita. Kimya, kimya, kimya. Unaona moto? Nasema na ardhi hii, nawasha moto juu ya ardhi mlionalia, nawasha moto juu ya ardhi mliosimamia. Unaona wa moto? Unaona wa moto? Unaona wa moto? Ya sita, ya sita, ya sita. Nasema teketea, nasema teketea, nasema teketea, nasema teketea. Paka kwenye vyumba vyao, paka kwenye vyumba vyao, paka, paka, paka. Nasema sita. Eh? Unaona sita? Ya sita mnaweza wa moto? Haya, sarendeni, sarenda, sarenda, sarendeni. Wewe, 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 kimya. Pandisheni mikono juu, sarendeni. Unaona moto? Unaona malaika walioshuka? Yes, unaona malaika walioshuka mahali hapa? Mnaweza kupambana nao, usiondoke kwa mnakimbia. Subiri kauli ya mwisho. Unaona? Unaona malaika? Niita malaika wameshuka na panga za moto. Wewe usimkimbize huyo. Na kunyamazisha kimya na kulegeza kwenye mwili. Ya sita, kwa idadi mliokaa kwenye miili. Haya, pandisheni mikono yote. Pandisheni mikono. Tumieni hiyo mikono. Ndio. Yes.
Aya, aya, sita, sita. Nachochea moto mara saba, nachochea moto mara saba. Nikisema saba, ouch. Rudini mlikotoka mkiwa mnateketea. Hawa nataka upokee vipawa vyao. Ya sita, malaika leta panga za moto, leta panga za moto, leta panga za moto. Naita nguvu za Roho Mtakatifu na mionzi ya Roho Mtakatifu. Ya sita, nikisema saba, sihitaji kusikia sauti zenu tena. Makaka, Subiani, Jini, Maimuna, Ashera, waliokunywa damu za hedhi, waliotumia kucha, walioiba nywele, asema sasa hivi out. Mlipokaa kwenye matumbo, mlipokaa kwenye vizazi, nasema out. Mlipokaa kwenye mioyo, mlipokaa kwenye mishipa, nasema out. Sita, angalia moto, angalia moto. Sita, malaika leta nafsi zao popote walikoweka. Ndio naona malaika wameshakamata nafsi hawa. Ya sita, enyi mashetani, nasema saba, kufeni. Nyie mnajua mamlaka. Ya sita, sita, ya saba, ouch. Kwa heri. Ouch. Baba, naita nafsi zao tangu sasa ziwe ndani yao, fahamu zao ziwarudie. In the mighty name of Jesus. Amen. Wafungueni.
No. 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 Hapana.
Nyanyuke. Nyanyuke. Nyanyua wewe. Nyanyua wewe.
Wewe. Wewe.
Nyanyua wewe. Sikia.
Wewe.
Sikia.
Wewe. Wewe. We Elisha. Wewe. We. No. No, tume moto. We Elisha.
Leta wewe, njoo.
Elisha, kwa nini umeharibu mambo yetu?
Njoo.
Kwa nini umeharibu mambo yetu?
Husisha kwenye mkono wako kwenye biashara.
Wewe. Wewe Elisha. Angalia hebu pete nane hapa kama unaziona.
Husisha.
Hebu angalia hizi pete nane. Angalia hizi pete nane. Ni malkia. Angalia saa.
Haraka sana.
Angalia saa.
Acha mikono yake. Mikono hii itakuwa mikono ya kawaida, itakuwa mikono ya kumiliki vitu.
Angalia mguu. Yaani ni malkia kuzimu. Tumeshampa hadi cheo.
Fungua mikono, fungua mikono.
Tumempa cheo, yani ni malkia. Hebu angalia pete nane. Angalia pete nane.
Wewe acha mikono yake.
Angalia pete nane.
Haraka sana. Haraka sana.
Elisha, angalia pete nane.
Out, nyamaza. Out, toka. In the mighty name of Jesus.
Umetunyamazisha.
Akitishia kwenye kiti. Elisha kwenye Yesu mwambie.
Wewe.
Baba, asante. Namweka huru tangu sasa. Mweke huru. Mamlaka wanajua mambo yote katika jina la Yesu. Tangu sasa na kuweka huru in Jesus name. Amen. Mwite jina lake mfungue.
Naitwa nani jina lake?
Shika kitovu cha huyo binti. Wewe unaitwa nani? Umetokea wapi dada? Eh?
Anaitwa Bahati.
Bahati anatokea wapi? Huyu mbona anatumikisha katika madhabahu ya kichawi? Anashika kitovu chake. Haya, 1, 2, 3. Chini, out. 1, 2, 3. Shika cha pete. Kila nguvu zinazomtesa binti huyu na kumchukua makaburini leo, 1, 2, 3. Teketea, mwachie. Mwachie. Au naomba kunyanyuka hawa, waambieni Ijumaa wasikose. Mshikie huyu, huyu damu ya hedhi inatumika, huyu mshike kitovu chake. Damu ya hedhi. Haya, 1, 2, 3, 4. Nguvu za kuzimu zinazofanya kazi ndani yao na wateketeza. 1, 2, kwenye kitovu chake. Damu ya Yesu naleta yenye moto na wang'oa. 1, 2, 3. Ndoto mbaya usiku, majinamizi yaletao ndoto mbaya usiku na yaunguza tangu leo. Out. Wewe mwanamke unayepambana na binti huyu, yatosha. Vitu vyako vikurudie nikiwa naongea hapa. Kuanzia leo yakamtesa yeye na vita uliokuwa una vita naye, kuanzia leo vita na ng'oa na madhabahu zote za kichawi narudisha kwa miali ya moto.
Nguvu mlizoweka kwenye vidole na mikono na unguza zile nguvu zitatumika tena. Huyu binti atatumika kwa Yesu. Watu. Ouch. Tena jina lake. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Wewe nyanyuka, nenda nyumbani. Tangu sasa nyamaza kimya, nenda nyumbani katika jina la Yesu. Nyanyua mikono nikutamkie waliobaki.